Hii hapana.
Hakuna.
Lakini mbona unyime mzee for 2 months?
Hii hapana. Miezi 2
Kwa hivyo mwisho unataka kusema ulimuguza
sijai kuuza hii kitu.
ni Oktoba. Mwisho.
Mpaka Raila wakati amekufa nikijaribu tu nikonge hata at least stress ziniondoe. Haizi hata kubali. Anafaa pandi karibu 4. Uniambia ati hapo tutakaa.
Wewe, shika simu yako.
Hapa hakuna ndoa mama. Mimi sitakaa na wewe tena.
Shika simu yako.
Wacha tu nikae maisha yangu. Si ulinipata nikiwa mlevi.
Sasa nikuulize, ulikuwa umekuja kutukosanisha surely?
Mimi sijawakosanisha.
Hapana. Huyu jamaa ako sawa mimi.
Mimi nilisunana nimesoma simu ya bwanako nikasoma yako.
Hii hapana. Hii hapana, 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 hapana.
Hiyo ni kutukosanisha kwa sababu sisi tulikuwa tunaenda njia zetu. Wewe umekuja ukatusimamisha, ukatupromise unataka kujua tukupee advice.
Bro, fanya hivi. Bila wewe mimi singejua hii mambo.
Tumeshakupea advice, alafu the end unakuja kutukosanisha surely.
Singejua. Hata hiyo 30,000 yenye ulikuwa nipee, niongezee zingine nibuy vitu zangu kwangu. Wacha tu ikae.
Hakuna vile atakuongezea, hakuna.
Sitaki mambo yako mama.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.
So guys, I think this is, if I'm not wrong, I think this is couple. If I'm not wrong. Watacha tujaribu. Ndio ni kujaribu tu. Excuse? Excuse, ni aje?
Poa.
Niko poa.
Yeah.
Mimi naitwa Thompson na I'm a content creator.
Okay.
Ya, na kuna kitu nilikuwa naomba tu usaidizi wenyu tu kidogo tu.
Sijui.
Nilikuwa natembea hapa hivi nikiangalia at least for the support. Ya, tusi tunakuanga pale YouTube tunajiita Pasta Show.
Pastor Sha.
Ya, tuko at 210,000 subscribers na sasa tuko road at 300,000 subscribers. So tuko tunatembea tu tukitafuta watu at least followers. Unajua subscription kitu ingine muhimu sana kwetu.
Hebu sweetheart. Ukiona ni mtu wa ukweli ama ndio anaweza kuwa mkora kwetu hapa. Unajua Nairobi imekuwa na watu wakora sana.
Sasa wewe ndio unafaa kuniambia juu wewe ndio ulianza kuja Nairobi.
But si ukora, hata ukiangalia by the way, unaweza angalia kwa YouTube channel if you have a phone, unaweza ingia pale YouTube usearch the word Pasta Show. Si pasta ile ya kanisa, pasta ya spaghetti.
Mhm. Yeah, spaghetti.
Exactly.
Okay.
Unaweza ingia hapo search, then utatuona tu. So tulikuwa tunaomba tu subscription, then huwa tunaongea pia kidogo tu.
Oh. Naongea kuhusu nini ndio tujue.
Lakini unaweza ongea juu tuko tunaenda pahali shughuli, unajua tukiongea sana pia time
Kuna swali?
Actually, I understand hii Christmas watu wako na shughuli mingi sana.
zinaenda sana.
But for me tunakuanga bado na kaofa kidogo, tunaangalianga couples. Unaona vile tunaongea na nyinyi hivi, so tunatafutanga couples. Kwa hiyo ndio content yenu tunafanya couple content. Tunatafuta couple, tunaongea nao, wanatupea mawaidha about ndoa. On top of that, wakishatupea mawaidha hatuwaachi bure, tunawazawadi 30,000.
Uko sure?
I'm very very sure.
Si atakuwa ametusaidia juu hata mahindi ona inaisha na mimi ni mtu wa ugali hata unajua.
Ya Christmas.
That's why hata nimewambia mkisubscribe, mkinisubscribe pale nitashukuru.
Uko sure 30,000 itaingia?
Exactly. Itaingia. Ni kitu sure bet.
Sawa, si ndio?
Itabidi.
Ni kitu sure bet. Are you couples?
Akai mkora.
Eh?
Akai mkora. Mara ya kwanza sikuwa na kuamini. Lakini naona 30,000.
Yeah, mimi
Si mubaya huyo.
Mm.
are you couples?
Unaweza lipa rendi na zingine hata unajua.
Yeah, we are couples.
Nyinyi ni couple?
Mm.
Ah, miaka ngapi kwa? Unaona hata ni Mungu basi anatupatanisha tu. Ni miaka ngapi mmekaa kwa ndoa?
Now it's 6 years.
Wow. 6 years.
Yeah.
Kabisa.
Si naweza take your time kidogo basi tuongee na nyinyi tu. Ikienda sana 5 minutes.
Anafuatilia ndoa yetu. Hebu tumusikie tu.
Ikienda sana ni 5 minutes. Mko sawa?
Kia kwanza kuhusu nini?
Just advice about marriage. Unajua hii channel yetu inakuanga mnapea watu advice venye ndoa inakuanga. Unajua ndoa naye hainanga mwalimu na ndoa iko na changamoto zake. So at least tukipata watu wako kwa ndoa hivi, mkitupatia advice zenye ndoa mtu at least, unajua kuna mtu maybe bwana alitoka kalala nje, yeye anaona ni kama hiyo nyumba yake imeanza kusambaratika, na maybe it's something normal, maybe wewe imekufanyikia na maybe kuna you have a solution yenye unaweza saidia watu, you understand? Maybe wewe bibi amekuwa akikufuria kwa nyumba, kuna vitu kama hizo, unaona,
Yeye hata imefanyika ati juu mimi ni mlevi mara na pombe, unajua hiyo ni kitu ya damu tumezoea kwetu hivyo.
asikia kitu kama hiyo.
Sasa ananikazia sina time.
So kuna mwingine alifuriwa hivyo, amepiga bibi kofi akamfukuza. You see, so ndio iko na changamoto mingi. At least kutupia advice inaweza tusaidia, na si sisi tu, inasaidia wale hadi wale watu wanatuwatch. Juu kama mkiangalia pale kuna kamera. Hiyo kitu mnaona hapo ni kamera.
Oh, hii kitu inakaa kama ndege hii, kama macho hii.
Exactly hiyo.
Hiyo ndio kamera.
Hiyo ni kamera. Na hata sasa hivi tunaongea tuko live.
Ai.
Exactly. Kuna watu wanatuwatch.
Si watu watatuona basi.
Kuna watu wanawatch saa hii.
Sikuwa najua kuna
Kuna mambo mzuri.
Kuna watu wanawatch saa hii by the way.
Eh.
So by the way, are you comfortable tukiwa record? Unajua ni Nairobi tuwezi record mtu tu hivyo.
Hebu utaona aje tu tena kamera. Unajua mimi kitu imefanya nimusikie, unaona kitu imefanya nimusikie vizuri.
Na madhe home sasa akituona.
Unaona hiyo 30,000? Tuko na gunia ngapi ya chakula hapo? Ya mahindi. Kumbuka tuko na mahindi mingi sana hapo, tuko na rent. Chapati iko hapo, si unajua ni Christmas.
Mm.
Piga mahesabu. Si ni kamera tu kutuona, kwani kuna shida?
Na madhe wazazi nyumbani wako mabrother.
Na shida nayo kweli.
Unaona aje?
Ah, achana na mambo ya mali. Mama tutaongea naye vizuri.
So unaona hata mkipata 30,000 mnaweza
Wewe ni bibi yangu, bora tu usifanye hivyo unichukulie bibi yangu tafadhali.
siwezi.
Wanawake hakuna.
Siwezi kuchukulia bibi.
Kwani?
Si at least nijue naongea na nani. Mimi naitwa Thompson. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sharon.
Sharon. Na wewe?
Mi naitwa Wanyonyi Oliver.
Wanyonyi Oliver.
Yeah.
Wanyonyi Oliver na Sharon.
Yeah.
Nataka niombe tu kitu moja. Juu natumia hii mic, sina leo mics zangu za kawaida. Natumia hii, si ningeomba tu nikae katikati yenu because ndio nipate sauti yenu vizuri. Naomba tu.
Haina shida.
Sasa so acha nisimame tu hapa ndio at least nipate sauti yenu vizuri. Sasa so mkubwa tukoje hapa?
Yeah.
Iko sawa? So umesema Michael Oliver.
Mimi ni Wanyonyi Oliver.
Oh, Wanyonyi Oliver.
Yeah.
Na wewe ni Sharon.
Sharon.
Wow. For umeniambia 7 years,
Si.
Miaka 6 kwa ndoa.
6 years in marriage.
Tumejaribu, unaona si mchezo, tumeng'ang'ana.
Ni kweli.
Na niko sure mpenzi wangu pia amejaribu kunivumilia juu mimi nilikuwa mlevi sana. Lakini saa hii amenichange na mimi pia nimechange pia maisha yake, naona tuko sawa.
Okay. Ni ukweli hivyo venye umesema mwanamke anaweza change mtu.
Mwanamke ana change. Mimi nilikuwa nakunywa nalala barabarani na saa zingine hata siingii wanawake kondom kwa mifuko.
Ah.
Lakini unaona saa hii venye alikuja kukaa na mimi vizuri, tumesikizana na kaa saa hii nimechange, naenda kanisani.
Wow.
Naona niko sawa, kanunulie kazi, niko sawa.
Congratulations. Si wengi, wengi wanafanyanga hivyo.
Na si wengi.
Unajua kuna ule mwenye atapata bwana amebeba konda maende. Si ni ukweli?
Nimevumilia sana sana.
Ah, sio rahisi. How did you meet by the way? Nasikia nikisikia wewe nasikia ni kama huko kwetu huko Nyanza, huko Kakamega, huko side za Busia. Sijui kama niko right. Nasikia wewe ni huko kwetu Kakamega.
Nyumbani ni pale Bungoma.
Oh, Bungoma.
Bungoma. Hapo ndio nyumbani.
Ah. Aha.
Mimi mwenyewe nimekaa huku, mpenzi wangu nimeoa nikiwa huku huku.
Aha.
Yeah.
Lakini mpenzi wako nasikia ni sister yangu huko wa Nyanza. Nasikia ulimi yake ni kama Nyanza, sisikii kama ni huku ama ni mimi nimekosea.
Nataka tu the same.
Nilipenda yeye sababu
Bungoma.
Hapana, Kakamega.
Eh. Au unatoka Kakamega?
Yeah.
Yeah.
Oh, we Kakamega. Bungoma na Kakamega ni the same mama.
Mimi Bungoma.
No.
300 peke yake tu unaingia huko, si mbali.
Ah.
Yeah.
Tukiwa pale nini Mumias iko wapi? Kakamega ama Bungoma?
Mumias iko pale, unaona ukiwa town.
Uh-huh.
Kringeti Hotel unapanda hivyo, hiyo inakupeleka hadi Mumias.
So Mumias iko Kakamega.
Hapana, Mumias iko pale ukiingia Bungoma bado.
Oh, iko Bungoma.
Iko katikati. Yeah.
Ah, kwa kina Wetangula.
Wetangula.
Napenda.
Na Bifwoli Wakoli.
Okay.
Yeah.
Mlimitaje?
Hey, huyu mpenzi wangu ni historia.
Eh?
Huyu nilipenda yeye sababu ya kunipikia omena vizuri.
Najua. Kwani alikuwa anafanya kwa hoteli?
Huyu naye achana tu, mambo yake ni ngumu.
Kwani alikuwa ulimpikia omena wapi? Ndiye akakupenda tu juu ya kupika omena.
Okay, alikuja, nilikuwa nafanya hoteli, then akakuja akapata nilikuwa na serve hapo, nikaenda kumuuliza utakula nini, then akaniambia niletee ugali na omena.
Okay. Wow.
So naona kwa hiyo hoteli ilikuwa haikuwa kubwa that ilikuwa ka cafe, tuseme ka cafe.
Yeah.
Sasa unaona tulikuwa wachache, saa kauliza nani amepika, ikabidi nisaidie namba.
Ukasema ni wewe. Ukasema ni wewe ama na sasa maybe hata si ulipika. Ni wewe ulipika hiyo omena kweli?
Yeah.
Ah, so you are a good chef.
Sana.
Aha. Then ukachukua ukampeana namba.
Yeah, sasa nipatia namba, hapo ndo tulianza kuongea.
What did you expect time alikuitisha namba? Ulikuwa una expect itafika hapa mali mmefika sahi?
Okay, sikuwa na expect kama itafika hapo. Yeah, sikuwa na expect. Cause hata vile aliomba namba, I was that haraka aje. The first time umekuja kwa cafe and unaniitisha tu namba hivyo haraka.
Ah, si ati alikuanga customer pale. Ilikuwa the first day akakula omena, akasikia omena membamba, akachukua namba ya mpishi.
Yeah.
Okay. Nini ilifanya bro despite na omena? Usijitetee na omena. Despite na omena. By the way, she's pretty, sitakataa.
Kiukweli unaona kitu ilifanya nipende tu, si omena tunaweza iweka kando, lakini kitu ilifanya tu nipende shape. Fenya alikuwa anatembea, style yake nikaa natingika, nacheza. Roho yangu ikishapenda ni hivyo hivyo hivyo.
Okay.
Hivyo tu ndio niliamua na nikaona huyu tunaweza endana.
Hiyo mlikuwa wapi? Huko Bungoma ama Nairobi?
Ni hapa Nairobi tu.
Ah, wow.
Yeah.
Hiyo time alikuitisha namba. Unajua Nairobi tunajuanga huku feel like ni watu wanataka tu kunitumia na mwisho mwisho waniwache. Unajua wasichana wanakuanga insecure sana.
Okay, hata venye alinipatia namba, like siku save kwanza. Hata nilitake time sana, alikuwa anapiga na naona ni kama this person ananisumbua.
Okay.
Una pia nilikuwa natoka job nimechoka, yeye naye alikuwa anataka at least tunaongea. So nikakuwa naona this person, so nikamwona mara kadhaa kadhaa amekuja hapo and unaona mtu unaanga mtu kama ako interested to you, so unajuanga. Haya, nikajua maybe there's something. So akakuwa ananiuliza mbona nakupigia simu uchukui simu zangu? Nikamwambia ni venye nakuanga busy.
Okay.
So ikabidi nikubali tu.
So ikabidi hapo mwisho mwisho akakuitisha date.
Hapo tu sasa ikabidi nimeenda ndo tukajuana. Hapo ndo kaingia until the marriage.
Wow. And the rest are history.
Yeah.
Do you have a kid?
Tuko naye.
Umebarikiwa na mtoto?
Yeah.
Tuko na mtoto.
Wow, Mungu awabariki.
Sawa.
Watoto wangapi? Mmoja ama wawili?
Ni moja lakini niko ready tena kulima ni peane ingine.
Uko sure? Na hii uchumi ya Kasongo.
Kawaida. Ai. Kazonga hizi nilishia mtoto ni mimi tu. Nikilima ye moja tena kwa wawili najua bado ni kuongeza kazi kwa wingi.
Okay. What was your plan in this marriage as a wife? In 10 years, sahii mko 6 years.
Yeah, 6 years.
Tunajua mmebakisha only 4 years. Ni 6 years hii ikiisha ama venye hii inaisha mnaingia 7.
Mimi nataka Januari ikianza.
Ndio nauliza hii marriage yenyu sahii si tuko 2025 tunaimaliza.
Yeah.
Ni 6 years hii 2025 ama ni 6 years tukimaliza 2025?
Sasa tukiingia 2026 tutakuwa 6 years.
Oh, ndio mnaingia 6 years.
Ndio tunaingia 6 years, yeah.
Oh, kwa hivyo mliona 2020.
Yeah.
2020.
Ah, it was a tough, by that time was a very tough.
Time ya COVID. Very tough, eh?
Wakati wa curfew na zi bado tuko curfew kwa nyumba.
Eh? By the way, at that time how could feel like economy your time, by the way, economy ilikuwa very hard. How could feel your time utakuwa na changamoto kubwa?
Ehe, ni ukweli. Mwanaume unajua ukiwa hata una kazi, ujitahidi kuwa mwanaume bado. Maana ile situation yenye uko utaendelea kukua hivyo hivyo.
Ni ukweli.
Hawezi niambia leo umekosa kiatu, kesho useme sitatembea, utatembea tu. So nilimpenda, hata tungekuwa tunakosa kitu, tungekaa tu. Maana ashanipenda na alikuwa amevumilia mambo mingi kwangu.
Okay.
Yeah.
According to you, in that 6 years.
We are turning 6 years now.
Yeah, in that hata to assume to 6 years, si ndio?
Yeah.
Which challenges have you faced as a woman kwa hii nyumba yenyu?
Mmeface challenges gani? Unajua wanawake ndo wanajuanga challenges kubwa. Juu wanasemanga mwanamke ndiye anasimama na nyumba na bado yeye ndio anafanya nini? Anaharibu nyumba.
Anapomoa, yeah.
Si ni kweli? So according to you, challenges kama gani umeface in this marriage?
He, he, he. Okay, yenye naweza sema ni challenge mingi sana cause unaona venye tulipatana, like sikujua this person huwa anakunywa. Hiyo ilikuwa challenge kwangu cause unapata mtu akikuja kwa nyumba amedrunk, so unapata ukimuuliza pesa ni kelele tu. Sasa unaona hiyo ilikuwa challenge yangu ya kwanza. Then ukikuja kwa maybe you need something, unapata nikitaka, unaona mara ya kwanza kwanza tulikuwa tuna communicate, so ikafika time unakuja unapata that communication hakuna, so pia ikakuwa challenge kwangu.
Okay.
There's many challenge sana kwangu, yeah, lakini sasa unajua ni lazima tuvumilie.
Tuseme kama hii ya pombe sasa. I know that that was a big challenge because I know what alcohol can do.
Yeah.
Si ndio? How did you solve this? Maybe ulifika time ukaona I didn't expected this, maybe kitu ulikuwa una expect ulipata ni tofauti. How did you take that challenge? Ilifika mahali ukasema acha niachane na hii ndoa?
Hapana, unajua kama umependa mtu, umependa mtu na roho yako yote, and every person ako na weakness. So venye niliona challenge ni kukunywa vitu kama hizo, so nikamwambia kama nikamkalisha chini nikamwambia if hauta change itabidi me and you it's over. So na nikaona that is not hiyo si ya maana.
At that time ulikuwa unamwambia ukimaanisha ama ulikuwa tu ile tu?
So nilikuwa nataka kupima akili yake, nione akili yake iko wapi, nione kama anaweza change ama.
Okay.
So nilihave hata kupack nguo kidogo, yani nimuoneshe like I'm serious. Nikapack, nikaenda kwa sister yake, nikakaa. So akakuwa like rudi, tukakuja tukaconsult, akaniambia rudi tu then sitakunywa. So hapo ndo at least akachange.
Wow.
Yeah.
How do you feel time yenye bibi yako alikutoa kwa pombe? Unaona kama alikusaidia ama aliharibu starehe yako?
Kiukweli mi naona alinisaidia sababu wakati nilikuwa naenda pombe unapatana na wanawake wengine unaporwa. Saa zingine simu yangu inapotea, unaikuwa zile tule tu mchele.
Unawekewa mchele.
Unawekewa, saa zingine nalala nasahau bibi yangu, hata siwezi timiza ndoa yake. Haki yake nilikuwa saa zingine namnyima tu.
Ah.
Sababu nimelewa, injini imekufa, tafanyaje? Lakini wakati alinitoa nikakuwa sawa.
Were you feeling at that time ulikuwa na risk marriage yako juu maybe tuseme engine venye umesema engine imekufa, mwanamke obvious kama umridhishi ataenda kutafuta mtu mwingine nje.
Yeah, nilikuwa na risk.
Do you feel at that time bibi yako maybe alikuwa ako na mtu mwingine ama ulikuwa una risk aende apate mtu mwingine?
Kiukweli mimi naona ilikuwa na risk, lakini hakuwahi nicheat hiyo wakati. Sababu kitu ilifanya nione ndoa yangu ni kufunjika inafunjika, nilikuwa nafika mahali napata hayuko. Kitafuta nampata kwa sister yangu na amenivumilia, ikabidi ni change.
Okay.
Yeah.
Wow. So still now hiyo ilikuwa lini?
Hiyo ni wakati wa corona bado 2020.
Oh, 2020.
Yeah.
So since 2020 hadi sahii pombe uliachana nayo.
Niliachana nayo.
Okay.
Yeah.
According to you, wewe kama bibi ya ni Wanyonyi, wewe kama bibi ya Wanyonyi, if I may ask this question sasa, how do you solve your issues?
Wanyonyi Oliver.
Unajua kuna ile yenye mmekosana, mmekwaruzana kwa nyumba, so kuna ile time yenye hataki kuongea, pia unamuongelesha hajibu. How do you solve that? Mnapigianga wazazi simu? Do you include your third party? Maybe sister yako, nimesikia akitaja sister yako sana, so muwa mna include huyu sister yenu kwa hii ndoa yenu ama mnafanyanga aje?
Mimi saizi wakati ilikuwa mlevi nilikuwa kitu kidogo nahusisha wazazi, sister, lakini wakati nilifanya kuacha maamuzi ya pombe niachane. Mambo yangu na bibi yangu ni ya nyumba. Tunamalizana hata kama tumekosana, tunakaa chini, tuna solve.
Okay.
Na yeye pia akinikosea, tunakaa chini, tuna solve.
Okay.
Na tunaendelea, sahii tuko sawa, tuko na mtoto mmoja.
Wow. Huwa unaridhika maybe hiyo time yenye mna solve wenyewe kwa wenyewe ama ulikuwa unapenda that decision ya kuita sister?
Okay, unajua mtu akipatana, unapatana, tulipatana wawili.
Very true.
So kuweka another person, huyo mtu wa tatu anakuanga anavunja. So unaona kama tumekosana tuko na issue, no need ya tuende kwa another person atusaidie.
Okay.
Hapana. So we always solve our problem.
Wow. Wow.
If I give you this chance, which advice can you give men outside here? Wale wenye walikuwa situation kama wewe wa kulewa, wenye mpaka sasa wanalewa na wako na mke kwa nyumba, which advice can you give them?
Mi kitu naweza waambia mandugu zangu, wale walevi saizi waachane na pombe, maana ndoa si kitu ya kuchanganya na pombe.
Angalia tu ile kamera.
Wakati nilikuwa nachanganya ndoa yangu ingeenda, nikaachana ndoa ikakuwa, wenye wanakunywa ndoa sahi hawana. Nawaambia wengine waache ndio waendelee kukaa na mabibi sawa. Hiyo ndio advice yangu.
Waache pombe.
Waache pombe, haiendani,
Pombe na ndoa haiendani. Ni lazima uchague moja.
ndio uendelee.
Exactly.
Yeah.
What advice will you give maybe women wenye pia maybe wako na walevi venye wewe ulikuwa nayo?
Okay, mi naweza waambia like people change. People change and kama uko maybe uko na huyo mtu wako maybe anakunywa pombe, ni wewe unafaa kumrekebisha. Usi expect another person atoke nje akuja amrekebishe, ni wewe tu ndo unafaa kumrekebisha. Yeah.
Okay. Wow. Kuna kitu huwa tunafanya hapa. Nataka, nimependa advice yenu vizuri sana.
Yeah.
But nataka niulize swali moja.
Yeah.
Maybe kuna siku ishaifika ukashuku hiyo time, maybe tuache hiyo tema ya condom, since hiyo time yenye alichange. Maybe kuna time ushaishuku maybe bwanako anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa.
Okay, hakuna siku nishai doubt mimi.
Okay. You trust him.
Yeah, I trust him. Kwa relationship kitu ya kwanza inafaa ikuwe trust.
Okay.
Kama hakuna trust haiwezi work. So I trust him.
Okay. What about you? Have you ever suspected your wife maybe anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa?
Hapana, maana angekuwa anatoka nje ile wakati ilikuwa mlevi sana angeniacha. Hiyo ndio wakati angepata chance ya kunicheat.
Okay.
Yeah, mi naona hakuna
Haujai suspect.
kabisa.
Tuseme what about, tuseme umempata anaenda nje ya ndoa, what could you do?
He.
Tuseme tu shetani kajitokeze tu upate bibi yako kumbe wanaenda nje ya ndoa.
He. Si hapo tunaweza achana sababu sijai mpata, lakini mpate tena. Mtu anikongee msiko yangu tunaachana.
But wanasema kugongewa ni constant.
Ah, hapana, lakini pengine iwe mayai, lakini si bibi.
Okay.
Hiyo tunaachana.
What about you? Saa hii tuseme tu upate anaenda nje ya ndoa, unaweza fanya nini?
Okay, unajua as women sisi, okay, siwezi ongelea wengine but mimi naweza jiongelelea. Like unaona mtu maybe mmekaa naye for so long, mnaangalia from scratch mpaka penye mmefika, so nimempata maybe na mistake, tuta solve and maybe hata ni promise kama hata repeat again, then nitamforgive.
Okay. Okay.
Yeah, 'cause so kuachana si solution, 'cause we have kid, so na tuna expect another children, many children.
Wow.
So tukisema tuachane, watoto wataenda wapi? Na sisi ndio tunafaa tu build, watoto ndio wataumia.
Watoto ndo wataumia. Okay.
Yeah.
So for me, nataka nifanye kitu moja. Nataka niwapee 30,000. Sawa sawa. I need to give you this 30,000, but before niwapei pesa, I need to confirm something that you guys, you are loyal. Shika tu mwambie yuko. Shika tu mwambie uko kwa kamera.
Hello, kidogo tu nakupigia. Hello.
Okay. So I need to confirm if you guys, you are loyal. Kama hiki tumeniambia hapa ni ukweli nyinyi mnaifanya kwa nyumba yenu. Sawa sawa. Juu sasa sitakangi nipeane 30,000 nikupee hii pesa and yet you are not loyal. You understand? Maybe nikikupea hii pesa na uko na mpango wa kando nje, utaenda kukula hii pesa na mpango wa kando, si bibi atakula hii pesa. Si ni ukweli?
Ni
Na hiyo ni kitu hatutaki. Tunatakanga nyinyi wenyewe mnajibuild wenyewe. Tuko sawa sawa hadi hapo?
Hapo niko sawa.
So huwa tunafanya hivi. Najua mnashindwa nitafanya aje. Huwa tunachukua simu. Nachukua simu yako, nachukua simu ya bibi yako. Naangalia messages, siendi mahali pengine, messages peke yake. In case nipate kuna message za mapenzi yenye si yako na bibi yako, I will definitely know that you are cheating. Ni sawa sawa? In case nipate unaongea na mwanaume mwingine ambaye si bwana wako mambo ya mapenzi, nitajua una cheat. Sawa sawa? Sheria ni lazima nyinyi wote mkuwe loyal ndio niwapee pesa. Nikipata mna cheat, hakuna story ya pesa. How do you see that?
Ah, mimi na pesa hata siwezi kataa. Simu nakupea.
So nitolee password unipe simu yako, pia nitolee yako password.
Hiyo 30,000 hiyo ni pesa mingi kana.
Tolee tu password unipe.
Hiyo Hiyo already niko na mahindi mingi sana. Mi napenda tu ugali. Hiyo.
Umesema Mluya na ugali.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Kwa hivyo si jina mnaharibiwangwa, ni ukweli mnapenda ugali.
Yeah, ugali mi nararua.
Okay.
Yeah.
Nikikuuliza swali, kwa hii simu yako umesave bibi yako aje?
Mi bibi yangu nimesave to my love.
Your love. Namba yako ni 07
45, 32,
45 45 36.
32.
Okay, achia tu hapo. Okay, naona amekusave kweli. My love, wow. Aha. Aha. Naona hapa kuna mtu anaitwa Susan. Ni nani?
Huyo ni sister yangu.
Sister yako.
Yeah.
Unamjua?
Yeah.
Okay. Unapenda kuongea nani sana kwa hii simu?
Yeah, naongea na yeye.
Nani? Unapenda kuongea na nani sana?
Sana sana naongeanga na my wife peke yake.
Okay.
Yeah.
Wewe unashika hii simu? Wewe ushiki simu ya bwanako? Kwa nini?
Simu yake ni yake, yangu ni yangu.
Ai, but simu kwa marriage.
Yeah, but ni simu yake.
But I do understand mkiwa kwa ndoa simu ni yenyu wote.
Hana.
Ama hiyo ni msemo tu.
Hiyo ni msemo tu.
Naona jamaa anapenda mambo na mpira sana.
Hiyo ni lazima. Yeah.
Okay. Simu sio nikiwa na issue.
Iko sawa.
Ama unaishuku unaweza iangalia. Nikupe leo chance uishike. Nikupe leo chance uishike.
Kama umeangalia umeona iko sawa.
Iko sawa.
Yeah, iko sawa.
Shika simu yako. So niweke tena yako password. But this is the first couple naona ikipata hii 30,000. Naona mkienda na hii pesa. Nikikuuliza swali, umesave bwanako aje kwa hii simu yako?
My husband.
Your husband. Okay. Namba yako ni 07
46
0746
94
94.
35.
Achia hapo. Naona umemsave your husband. Umeitwa your husband. Wow.
Ah, hivyo ndio amenisave. Ako sawa.
Unapenda kuongea na nani sana kwa hii simu?
Okay, yeye ya kwanza, alafu my mom and my dad.
Okay. Wewe unashika hii simu ya bibi yako?
Ah, sinanga time sana maana natoka job nimechoka, yeye pia anatoka job amechoka.
Okay.
So napata saa zingine ni kila mtu aoke akule tulale.
Kuna hapa mtu naona anakupigia sana, umemsave my blood. Who is this? Na kasave na emoji ya love.
Huyo ni brother yangu.
Mbona umsave my blood?
Ati my blood?
Ni brother yangu.
Anaitwa nani?
Huh? Ni brother yangu anaitwa Alex.
Unamjua?
Ah, mimi simtambui.
Wewe hajui brother yako? Kwani hajui shemeji yake?
Sasa sijui.
Haujui aje for 6 years atakosa aje kujua brother?
Mimi najua tu brother yake mmoja naitwa Kevin. Huyo tu.
Kevin.
Kevin peke yake.
Do you have a brother called Kevin?
Yeah.
Peke yake tu.
Then wa Alex ni nani?
Ni brother yangu wa another mother.
Hey, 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 hey. Okay. Okay. I will tell you one thing. Huwa sipendi, sitakangi kufanya mtu anichukie aone kama mimi ni mbaya. So mi wanapeana chance. Just tell your husband the truth about this, then mimi I will not chimba you. Sitaku Kuchimba chimba ndani. Juu mi the more unasema uongo ndio nazidi kukuchimbua.
Okay, sidanganyi cause nakuwa nasema ukweli. Siwezi mdanganya, hata anajua siwezi mdanganya.
Na mbona umsave na emoji ya love? Weke hadi emoji ya maua.
Hebu nisonge karibu
Where's the blood?
Ndio hii.
maybe.
Siwezi kudanganya.
Yenyewe ni plat. Ah, hiyo nayo hapana.
No, kitu fani,
Ano taa wewe, taa wewe.
hata ni yeye alikuwa anampigia saa hii.
Huyu ndiye amefanya ashiki simu.
Na unajua simu sinaona amepiga two missed calls.
Taa wewe anano.
Ya kwanza nimeona alipiga au kushika, si ni kweli? Saa hii hata mimi nimemforce shika umwambie uko kwa kamera.
Anano taa wewe hiyo. Ano bube hii ni ukora.
Okay. Acha tuende kwa WhatsApp. Acha tuende kwa WhatsApp tuone. Kuna kitu yenye unaficha yenye bwanako anafaa kujua.
Hakuna.
Ndio kweli?
Hakuna kitu naficha.
Are you sure?
Yeah.
Omwami. Hapa ananipandisha pilipili mbaya sana. Unini ya pilipili? Hapa hapana. Roho inapanda kabisa hapa. At your plat.
Hata naona the first person umesema ushiki simu.
Sishikangi mimi nikukuja akiwa nimejiekelea.
Naona amepin. Naona umepiniwa location na my blood. The first messages zenye nimeingia.
Ai, serious.
Ni ukweli? Amepiniwa message location ndio hii.
Penyewe mimi nimeisha. Ano nawele yani, sina wele sio hii nimeisha kabisa.
Sikiza message. Ama utaambia bwanako ukweli before nisome? Mwambie tu ukweli, open up.
Okay, huyu ni brother yangu, so hakuna kitu naweza kwa open up like me because ni my brother.
Sikiza. Hello. What happened? You never sent me the money. You understand? Ulini blue tick tu after nilikwambia unitumie at least ka 1500 ya kujisaidia. Sikiza venye my blood akamjibu, "Hi dear, I'm very very sorry. I will give you that money later. Nitapea my sis akuletee." Haya, akamwambia saa ngapi? Because nahitaji kabisa, si nilikuambia mtoto ni mgonjwa na naona ni kama utake serious. Mbona sasa kuni blue tick blue tick? Akamwambia ni venye I'm sorry, ni venye ulinitext nikiwa kazi na hakuna venye ningekureply. Anyway, achana mambo mingi. What is your plan today? Akamwambia mimi niko tu, sina form. Akamwambia unaona aje nikupeleke out? Sawa sawa. Yaweza akasema no problem, but sitaki out ya hapa karibu. You know this is festive season, tunaenda kugeuka mwaka at least na sijaienda Dubai. What do you see? Si mimi ningenipeleka hata Dubai. Akamwambia no problem, mimi your wish my command. Akamwambia when? Because I need to plan my schedules very early. Akamwambia no problem, si huwa unakaa mkazi na tunapatana kila siku, tutajuana, nitakuambia tu siku nimebook my ticket. Sikiza venye your wife anasema, "Hello dear, can you do me a favor?" Akamwambia yes dear, say it. Can you get me some lunch? Akamwambia how much? Akamwambia only 2000. Akajibiwa, akaambiwa really babe, what do you, kwani ni lunch gani hiyo unataka kukula? Akamwambia babe, kwani lazima uniulize nikikuitisha do? Si nimekuitisha tu only 2000. So kama unalia 2000 unako na maswali, will you maintain me? Akamwambia no problem, sijauliza na ubaya, si ati siwezi kukumaintain. Ingekuwa naweza siwezi kukumaintain, hata mimba yangu singekupea ushike na singekubali uibebe hadi uzae. Akamwambia okay, then do so love. Akamwambia sawa, nikutumia wapi? Kwa paybill ile yetu kwa M-Pesa ama kwa bank? Akamwambia M-Pesa, hiyo si pesa ya kutumiwa kwa bank. Acha niende huko mahali sasa kuna uhondo. Sikiza. Hi love, plan ishaivana. Already I have already booked our ticket to Dubai. Itakuwa ina fly on 23rd Of this month December. Then kurudi tutarudi 2nd of January. Akamwambia wow, sikuwa na expect. Akamwambia but babe, kuna kitu nataka kuambia. I hope tukienda huko hautani kula tena because nanyesha. Akamwambia no problem, mimi sina haja na kukukula but we will just see that. Akamwambia okay.
Bro, nikuulize. Ina maana uanga na kongewa?
Sijui.
Babe, unatoa mali yangu nje, imagine.
Hapana.
Uko sure unatoa mali yangu nje ikikongewa vizuri, unapewa lunch ya 2000.
Ndio hata sasa ana type.
2000 kwangu siwezi toa ama.
Sikiza, hata na type anamuuliza babe, kwani uko wapi yenye haushiki simu? Nasikia umeshika tu umeniambia kidogo na uko kwa kelele. Kwani uko haujarudi bado kwa nyumba?
Aenda akongewe.
We.
Babe, nilikuwa nakupenda lakini saa hii ni hivyo. Wewe Sharon, tumemalizana, story ya baby ni hivyo. Sitaki mambo yako tena. Maana wewe unanicheat. Uende unapeleka muziki wangu akikonga.
Hapana.
Wakati nimeng'ang'ana nimekununulia kazi, nimechinyima, nimekununulia plot uko nayo, nimekuchengea. Mbona unifanyia hivyo? Ina maana hata mtoto unasema mtoto ni wangu, ni kuniekelea tu, huyu ni wa kukongewa, si ndio? Nataka uniongeleshe, sijui hata unaniangalia ama nikupasue tu ukae tu ni kama umeisha. Mbona unapeana mali yangu nje?
Huyu nimekwambia wewe ni brother yangu. Nini hauelewi?
Brother yako ni Kevin.
Niko na brother Willy, nimesema ni another.
Brother yako mnakulana.
Mbona sijawahi wajua? Brother yako akutumia 2000, akutumia 2000.
Hatujakulana.
But mbona hapo unamwambia ati I hope hamtakulana juu utakuwa unanyesha?
Ananyesha, imagine. Na ujue bro, hata nimekaa saa hii karibu mwezi sikongi, ananiambia ananyesha, ananyesha, kumbe ni yule jamaa ananikongea. Hebu imagine mama, ni nini unanifanyia?
Okay, hakuna kitu nimekufanyia kwa sababu hakuna, mimi siwezi kucheat.
Nilikosa kukutafutia kazi.
After six, hii tunaingia 6 years anniversary, mbona ni kucheat? Na kucheat kwa nini? Why ni kucheat?
Anano tawe, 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 tawe.
Mbona ni kucheat? Alice anakujanga anachukua simu yangu anatumia.
Tawe. Ano tawe na kayilos.
Huyu ni brother yangu, nifanye nini na brother yangu?
Imagine.
Mbona nikudanganye?
Imagine.
Huyu ni brother yangu.
Ati blood.
Yeah.
Your blood.
Ni brother yangu, wewe una chat na unajua Alice, unajua rafiki yangu.
Ai, hapana, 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 hapana. Wakati umeninyima mali yangu kila siku.
Wewe unajua rafiki yangu, si unajua rafiki yangu Alice? Si utumie simu yangu?
Alice namjua, lakini ako na simu yake.
Alafu na si anakuja kwa nyumba.
Ndio itakuwa aje akutumie wewe. Amejua aje ni wewe?
Ni anajua juu anatumia, ni si mimi, ni Alice.
Haya, hapana.
Huwa kwani mnakaa pamoja?
Hapana.
Yeah.
Imagine kuna kitu inafanya nijue hapa ni ukweli.
Juu by the way hapa naona hapa huyu alikuwa anaitishana pesa ya rent na akatumiwa by the way 10,000.
Mimi nakongewa.
So si that's why nimeuliza swali.
Wakati nimelipa rent.
Nakwambia si mimi nilikuwa natumia simu, alikuwa Alice ndiye alikuwa anatumia simu.
Rent nimelipa miezi 3 full. Wewe unaenda unakongwa, unarudi unaniwekea mzigo hapo, nikitafuta kuikula unakataa. Nanyesha. Kila siku nanyesha, kumbe unakongwa.
Siwezi kucheat mimi.
Mbona unifanyia hivyo?
Siwezi kucheat, sinakwambia siwezi kucheat.
Ama niuze hii ploti ama nikuachie ukae naye, maana ukae na yule jamaa anaweza kupeleka Dubai.
Siwezi kucheat.
Mimi sina maisha, si ndio?
Hapana. Siwezi kucheat. Sasa mimi ndio nilikuwa natumia hiyo simu.
Na uko sure mtoto ni wangu?
Yeah, mtoto ni wako.
Siamini.
But hapa tunaona huyu jamaa anasema angekuwa hawezi kumaintain hangekubali umbebe mimba.
Siamini. Siamini. Siamini.
Rafiki yangu ndio hutumia simu, simu ndio hutumia simu.
Siamini. Siamini.
Yeye kuja kuniomba, hata anamjua, anajua ni nani.
But wewe mwenyewe ndio umetuambia ati huyu ni brother yako, tena sasa ni rafiki yako.
Yeah, ni brother yangu, but sasa rafiki yangu, best yangu ndio yeye humkatia.
Hapana, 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 hapana. Wewe unatoka nje unaenda unakongwa, mimi nikikuza naambia nanyesha, kumbe ni ukora.
Hapana.
Upelekwe Dubai. Sina pesa kukupeleka Dubai ama 2000 ya lunch. Wakati nimekuwekea 10,000 kila siku kwa nyumba nikienda job.
Siwezi kucheat. Hata unajua.
Ama hii kazi yako tufanye aje? Hii job yako venye nilikutafutia ulikuwa unataka unaniforce nipeleke pale pale ninunue job juu ya ile mabwana wako, si ndio?
Hapana, wewe tangu lini venye tumeanza hii relationship ushaonana na bwana?
Ewo cha basi cha unaenda wanaume nje, unaniacha mimi.
Ushaonana na bwana kweli?
Mimi si bwanako.
Hapana, mimi sina mtu mwingine, ni wewe tu.
Ama sikuridhishangi?
Ulimbaia kazi.
Kazi nilibuy bro. Nilitoa 50,000 nikapeana. Wakamwajiri. Wakati mimi mwenyewe nikabaki sina kitu, juu sikutaka hangaike kama wanawake wengine. Nitaka kae maisha mzuri, sivyo ndio ulikuwa tumepanga.
Juu jamaa naona by the way,
Ukanitoa kwa ulevi, mimi nikakutafutia kazi, wakati nakutafutia unaenda kupeleka mzigo wangu nje.
juu jamaa by the way naona ni kama wanafanya kazi na yeye. Juu hapa anasema si unakujanga kazi kila siku tutapanga.
Ni ukweli, hii kitu kila siku fenya anaingia ananiambia ati amechoka. Nikikuza mzigo hataki nikuze. Unasikia?
Lakini si unaona unajua kazi lazima mtu anachoka.
Sasa kazi na mali yangu zinaendana.
Hata unajua kazi yenye hufanya. Si hata unajua kazi yenye hufanya, mtu huchoka.
Haya, hapana.
So umekuwa ukinyimwa.
Nimenyimwa sasa ni miezi 2. Sijai kuonga mzigo bro. Niko na upwiru kila saa nikijaribu kukuza nimenyimwa.
Lakini mi si mcheat kusema ukweli. Na kwanza nikuulize, wewe ni nani kwanza unakuja kuingilia relationship yetu?
Mimi hata sijaingililia, mimi nimesoma tu vitu ziko kwa simu yako.
Huyu jamaa ingilili, huyu jamaa ako sawa.
Hapana, anaingililia kwa sababu imagine 5 years down anakuja anaingililia mambo yetu,
Na mbona umeninyima mzigo kila siku?
Lakini mbona
anaingililia kama
Haya, hapana.
mimi sijaingililia hata ni bwanako
nani?
Kukongewa ndio shida.
Wewe
mimi sikuwahi jua.
Mbona unaninyima mzigo?
sio tulikuwa tunatoka usi tulikuwa tunaenda vizuri kule, alafu wewe ukatusimamisha.
Haya, hapana, hapana.
Sio ndio umetusimamisha?
Mimi hata sikuwahi jua unanyimanga bwanako kinembe.
Haya, hapana. Jamaa ameninyima sasa miezi 2.
Wewe ndio umetusimamisha hapa hivi ukatuambia unataka kunini, ulikuwa unataka kutudanganya 30,000 ndio utugonganishe, marriage yetu ivunjike surely.
Miezi 2 sijai kuuza kitu. Sijai kuuza. Tufanye hivi, kutoka saizi mimi sioni tukiendelea.
Sasa unaona unafanya mpaka my husband anitrust anymore.
Nimepeleka hadi mahari kwenu.
Hmm?
Eh? Nimepanga hii Disemba twende kwenu, twende nipeleke kila kitu huko tena. Mbona upeleke mzigo wangu Dubai? Ati unanyesha, kumbe unakongwa na mtu mwingine.
Hakuna mtu ananigonga, ni wewe tu peke yako, hakuna mtu mwingine ananigonga.
Mtu anaingia penye mimi naingia. Hii hapana.
Hakuna.
Lakini mbona unyime mzee for 2 months?
Hii hapana. Miezi 2
Kwa hivyo mwisho unataka kusema ulimuguza ni
sijai kuuza hii kitu.
Oktoba. Mwisho
Mpaka Raila wakati amekufa nikijaribu tu nikonge hata at least stress ziniondoe. Haizi hata kubali. Anafaa pandi karibu 4.
wewe
Uniambia ati hapo tutakaa. Hapa hakuna ndoa mama.
shika simu yako.
Mimi sitakaa na wewe tena.
Shika simu yako.
Wacha tu nikae maisha yangu. Si ulinipata nikiwa mlevi.
Sasa nikuulize, ulikuwa umekuja kutukosanisha surely?
Mimi sijakosanisha.
Hapana. Huyu jamaa ako sawa mimi.
Mimi nilisiona nimesoma simu ya bwanako nikasoma yako.
Hii hapana. Hii hapana, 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 hapana.
Hiyo ni kutukosanisha kwa sababu sisi tulikuwa tunaenda njia zetu, wewe umekuja ukatusimamisha, ukatupromise unataka
But
Bro, fanya hivi.
kujua tukupea advice, tumeshakupea advice, alafu the end unakuja kutukosanisha surely.
Bila wewe mimi singejua hii mambo. Singejua. Hata hiyo 30,000 yenye ulikuwa nipe, niongezee zingine nibuy vitu zangu kwangu. Wacha tu ikae.
Hakuna vile atakuongezea, hakuna vile atakuongezea.
Sitaki mambo yako mama.
We need to solve this.
Sitaki mambo yako. Hakuna.
mimi hata unajua hakuna 30,000 napeana juu niliwaambia sheria ni lazima mkuwe lawyer.
Hakuna kitu. Imagine mpaka simu ni yangu nimenunua lakini sijai ikosa. Amechange pattern mara sijui nini. Mimi kila siku nalia tu, mzigo yangu anipeangi. Najiuliza nini? Kumbe ni yule jamaa ati plat. Eh, hapana, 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 hapana.
So umeamua aje?
Hapana. Kitu nimeamua uende ukuje na wasasi, lakini ndoa mimi imeisha.
Hakuna cha wazazi hawakukua, wazazi hawakukua, wazazi hawakukua tukipatana.
Imeisha ndoa. Ndoa yangu na wewe imeisha.
But for sure mimi kenye nitakwambia kama kenye mzee wako anasema ni ukweli, umekuwa ukimnyima for 2 months, that is not good.
Hii hapana bro. Kitu inaniuma kila siku
That is not good.
But I'm not cheating.
nikijaribu anipei.
I'm not cheating.
You are cheating.
Hii hapana.
Hizo message ziko hapo.
Hii hata nafahamisha wazazi mama.
Kwani nyinyi hamunielewi?
Hii hapana.
Wewe bado uko side yake, bado unielewi.
Tutakuelewa aje? Mimi hata niko kwa simu yako, mimi siko side yake.
Bado unielewi.
Mwanaume haezi kataa.
Like usione umekuja kutugonganisha.
Hakuna.
Mimi sasa nimewagonganisha wapi?
Kitu kama hiyo. Hakuna. Wewe hata usinikaribie, hata usinikaribie.
Usione umekuja kutugonganisha.
Bro, mimi kenye nitakwambia, enda tu home.
Mimi na wewe tumeachana. Tumeachana mimi hata usijaribu hata usinikaribie.
Sasa ukiniacha nitabaki aje
Enda tu home.
Nimekataki mambo yako.
na mtoto?
Sitaki mtoto utalea.
Nitalea tena tulizaa nawe. Kwani nilizaa peke yangu?
Mtoto utalea. Lea na mtu wa Dubai na nimeenda.
Nilizaa peke yangu.
Sitaki mambo yako.
Sasa ona kazi nimefanya.
Sasa mimi nimefanya nini? Hata ndio unapigiwa tu. Sasa mimi nimefanya nini?
Sasa unataka nianzie wapi saa hii?
Shika umwambie, naona my blood anakupigia. Shika tu mwambie. Mwambie umejulikana, kumeharibika. Kuanzia leo wewe ni wake.
Umenikosea sana. Mtu afanyagi hivyo. Unapata tu watu wako pamoja alafu unakosanisha.
Sasa mimi nimesoma tu message mama.
Umenikosea sana. Sasa ama utalea huyo mtoto? Wewe utalea?
Pelekea my blood. So nilikupea nafasi ungeongea ukweli. We ni kubaya director. Kati hiyo kitu. That guy ameumia. Imagine for 2 months unanyimwa.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome.
Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.